Good morning, Kenyans, and good evening, America and Europe, whatever it is, whatever time it is over there. Salute. Today, we're going to talk about something which is not good, something which is not lining up with our Kenyan culture. Okay? So today's topic is going to be Kenyans, they are copying too much. They are imitating other cultures too much. I'm telling you, too much. And not Kenyans who are here in America or Europe or something. Kenyans back home. You guys are letting us down, man. You're letting us down, for real. I'm telling you. So, stay tuned. I know over there is like 5:30 in the morning, but if you are awake, welcome to my channel. Okay. For those who are going to watch later, welcome still. You can watch it afternoon. All right. Yep. So wacha twende kazi sasa. Kwa nini nasema Kenyans tumekuwa watu fake? Ha? Kenyans tumekuwa watu fake kabisa. Fake. Like real fake. Nikimaliza hii video utakubaliana na mimi kwamba enyewe tumekopi culture zingine sana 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 sana. Na sisi na culture yetu hakuna watu wanatukopi. You know? That should wake you up. Okay? So let's start. One area where Kenyans are copying other cultures, right, is clothing. Bro. Man, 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 man. Clothing, Kenyans, oh my goodness. Nikiingia kama for example kwa Instagram ama Facebook ama whatever social media, nikiingia hapo nikiangalia venye watu wamevaa saizi ndio wameharibika kabisa. Like for real, you guys are spoiling, mnaharibu ladha. Okay? Mnaharibu ladha bwana. Huh? So for example, ukiingia kwa Instagram uangalie venye kama for example madem na machali wanavaa, kila mtu anataka kuvaa label. Anything with the name here anavaa. Anything with the name anavaa. Ha? Ukiangalia kama ni t-shirt hapa hivi inasema hey, hey. Kwanza kuna ingine niliona wanavaa mpaka make za gari. Unakuta ingine imeandikwa hapa Chevy, Chevrolet, ingine Mercedes, BMW, kuvaa lebo mazi, kuvaa lebo Nike, Fubu, Fila, whatever. Wacheni niwaambie bado, mnaharibu Mnaharibu ladha sababu sasa ukiangalia kama ni tuseme kama ni picha, yani tuseme kama watu wamepigwa pahali, kama wameenda kwa function labda au kwa club hivi, ukiangalia watu hivi, unaangalia kumejaa marangi mingi kabisa hivi, zimejaa so many colors, bro, so many colors and words and big words like Fila, Adidas, eh? Bro, hiyo si fashion sasa, mnaharibu. That's not fashion. Huh? Hiyo si fashion wazee. Wacha niwaambie, unasikia? Mnaharibu hiyo kitu bana. Mtu avae kama unataka kuvaa label, make sure ni katik kadogo tu, sio kiti kikubwa hivi, katik kadogo tu, eh? Kamejificha hapa hivi ama hapa hivi kadogo, eh? Ama kama ni jina Tommy Hilfiger, okay? Eh? Gucci, eh? Okay? Lakini sio kuvaa ma t-shirt ziko na majina na malebo kubwa kubwa. Mazee mnakaa wa shamba man. Mnakaa wa shamba. Guys, style up man. Hii inaenda kwa machali na madem. Sana sana machali, machali ndio wameharibika. Huh? Style up. Style the fuck up. Wacha niwaambie siri moja. Niliingia kwa Instagram moja ya hizi pubs za Nairobi. So nikiscroll down nikiangalia mapicha, naangalia machali wetu, mademu wetu wanavaa hizo manguo. Alafu nika happen nikaona group ingine wazungu walikuwa kwa hiyo club wanavaa decent bro, wanavaa decent. Walikuwa wamevaa jeans, simple jeans, hata ina label, jeans peke yake, na wamevaa nini? T-shirt. T-shirt tu, ka t-shirt tu, akana hata label, na mazee wamematch, wametoka vizuri, eh? Wamechomoka vizuri kabisa. Okay? Jeans na ka t-shirt. That's it. Lakini nyinyi sasa mnavaa manguo zingine. Kwanza wasichana nao sasa, hey, nikikuja side ya wasichana sasa ndio itakuwa sasa kitu mbaya kabisa. Sababu sasa wasichana nao yani ni watu wenye kama mnavaa hivyo mchana Nairobi, I don't know, sijakuja home of late, lakini kama hivyo mnavaa kwa bar ndivyo mnavaa weekdays, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, huh? Mkienda job, Wengine kama ni madem wanavaa sijui wanatuitaje, sijui vile tunaitwa, lakini to top, katop hapa hivi kanaoneshana na nini, kanaoneshana maboobs, eh? Kamekata hivi kidogo hivi, alafu kanakuja badala kafunike down, kanakuja kanakatia hapa hivi, unaona tumbo, eh? Unaona mpaka mapanti manini, vitu kama hizo. Sasa hata kama ni wewe dem, for example, do you think you're gonna get married with that kind of cladding you're doing? Huh? Madem, ni nani atakuoa ukivaa kama unavaa hivyo? Nani atakuoa? Huh? Hata kama ni a weekend out, Just wear decently. Just wear decent. Eh? Sasa muda mwingine wanaweza kuvalia kanguo ka light, ni kama like lighter than this t-shirt, like yani kanguo ni ka light, ni kama hii napkin. Unaona hii napkin ka light kabisa hivi, eh? Very light, na akajafunika pahali. So hebu niambie, kukitokea hey hey, mwanze kukimbizwa, eh? Uanguke, hiyo nguo hata iwezi kuprotect ngozi yako, utagwaruzwa, utagwaruzwa, utadungwa dungwa, yeah? Madam, if you go out, please vaa vizuri, eh? Vaa something good, inavutia lakini si mbaya, okay? Alright, something good, okay? So kwa upande wa mavazi guys, nitawapatia kama na grade 1 to 10, nitawapatia 1. Umeharibu. For example, ukienda hapo hivyo neighboring Kenya, Tanzania, uangalie vile Watanzania wanavaa, at least utaona hawajapotea. Tanzanians hawajapotea. Tanzania utawakuta kama ni musician, amevaa shati, unajua wanapenda kuvaa hizi mashati, mashati mrefu mrefu, ha? Zile za kwao, za makala za zenye ziko na rangi kama ya kwao. Unajua zile shati zile shati za coast hizo lighter, alafu mrefu mrefu hivi. Hmm? Alafu sasa labda wanaweza match, wanaweza weka kitu kama wanaweza vaa kitu kama Nike shoes, ama Adidas, lakini hawajavaa lebo kutoka hapa mpaka viatu yeah? Hawajavaa hivyo. At least hao wana maintain culture yao kidogo. Saa sisi wazee, mnajua kitu moja, kuvaa hizo labels watu hulipwa. Nataka Kenyans aniandikie hapo kwa comment, aniandikie aniambie mimi navaanga Adidas na Adidas huwa inanilipa kuvaa. Nataka nione ni Kenyans wangapi huwa wanalipwa kuvaa hizo labels. Hmm? Gucci nini vitu kama hizo. Hapa Amerika huwa zinavaliwa na ukivaa kama for example kama ni Nike, macelebs na macelebs huwa wanalipwa, ama ma models huwa wanalipwa, si ati bure bure. Sasa Kenya mnavaa bure, mnamarketia watu wengine for free. Can you imagine? Eh? Can you imagine? Mnamarketia watu.